Inalenga kuleta mtafaruku wakati serikali haina mtafaruku na watu.
Maswali anayoulizwa katika mkutano huu aliouitisha mwenyewe yanamtibua kiongozi huyo kiasi cha kuvizushia lawama vyombo vya habari. Tangu bunge lilipopitisha sheria ya kulipia shilingi 1000 kila mwezi kama tozo za laini ya simu za mkononi, wananchi wamepaza sauti zao wakiupinga mpango huo.
Swala zima la kulipia kodi za simu ni swala jema, ni swala la kuongeza uchumi wetu, kwa sababu hiyo ni moja ya resources za uchumi.
Hii kodi ya shilingi 1000 ya kila mwezi kumkata mwananchi itasaidia nini, wakati vitu ambavyo tulizokuwa nazo, rasilimali ambazo zinatuingizia pesa nyingi, si ndio, katika nchi yetu vinashindwa kutekeleza katika baadhi ya sekta muhimu?
Hii kodi ni kandamizi kwa raia, kwa sababu bunge letu sasa hivi hili la Tanzania likikaa linatunga jinsi gani ya kuwakandamiza raia, basi watu wachache tu wakikaa wanajua raia tutawalia vipi hela zao.
Waziri Mgimwa amesema bunge ndiyo lina wajibu wa kutengua sheria hiyo ya fedha na kuondosha tozo hilo kupitia wawakilishi wa wananchi na kuwa wao hawakukurupuka.
Lengo letu bado ni lile lile, ndo tulilolisema na linabakia kuwa hilo. Tunajua ni kweli wananchi wa hali ya chini wanaweza kuwa wengine wataumia, lakini kwa kusikiliza ushauri mbalimbali, kwa dakika hii tunasema serikali imepokea ushauri mbalimbali kupitia kwenu na kupitia kwa MOAT tuliokutana nao jana. Tunachukua nafasi hii kusema tunafanyia kazi.
Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa pia alihudhuria kikao hiki. Yeye pia alitakiwa kufafanua juu ya msimamo wa serikali kama tozo hilo litatekelezwa wakati bado majadiliano yanaendelea.
Sasa hili jambo lipo kisheria na sisi tumechukua mapendekezo ya MOAT na wote na hata yenu nyinyi, sisi tunafanyia kazi na tunaamini kwa muda mfupi tutatoa maelekezo, tutawaita hapa na tutatoa majibu.
Siku moja kabla ya mkutano huu, mawaziri hao walikuwa na kikao na umoja wa watoaji wa huduma za simu za mkononi waliotoa mapendekezo kuwa tozo hizo ziondolewe kwani zitawanyima haki ya mawasiliano wananchi. Stumai George, Star TV, Dar es Salaam.